Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a. Fanadathu al-mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyyuhul karim wa nahnu ala ma qalahu min ash-shahidin wash-shakirin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu sisi ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa tuendelea na darasa zetu za twabia za Qur'ani, leo tabia yetu ni kuendea mbio mambo ya kheri ama kushindana katika mambo ya kheri. Mtu kuona kheri fulani imefanyika kwa mwenzake na yeye asimhusudu mtu kama yule, bali na yeye akulingana na ile kheri iliyofanyika kwa mtu kama yule afanye na yeye kheri, kutokamana na kushindana katika kheri ama kuendea mbio kufanya kheri. Sayyiduna Zakaria alayhi salam alipoingia kwa Nana Maryam katika mihrab, akamkuta Nana Maryam yuwala vyakula ambavyo sivyo vya msimu wake. Vyakula vina msimu, matunda yana msimu, lakini Nana Maryam alayha salam alikuwa akila matunda ambayo matunda kama yale hayapatikaniwi katika msimu kama ule. Ikiwa ni matunda ya msimu wa mvua ama ya msimu fulani, huwa ni kinyume na matunda anayokula Sayyidatuna Maryam. Akaweza kumuuliza Sayyiduna Zakaria, kumuuliza Sayyidatuna Maryam, umetoa wapi matunda haya kama haya? Matunda hayapatikaniwi katika msimu kama huu. Akamwambia matunda kama haya yametoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia namna Sayyidatuna Maryam alivyokuwa na ilaka mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka chakula chake alichokuwa akila kilikuwa kikitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu humruzuku yule anayemtaka. Lakini utaingia vipi katika bracket ya watu ambao wanatakikaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sayyiduna Zakaria kuona kheri kama hii iliyopatikaniwa kwa Nana Maryam, na yeye akaona apatilize katika kheri, akainua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati ule ule mahala pale pale kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, akasema rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'u du'a, ewe Mola nipe kizazi kema, hakika yako wewe ni mwenye kusikia dua, ni mwenye kuitikia dua za wenye kukuomba. Mwenyezi Mungu pale pale naye akaweza kumkubalia dua kama ile, akaweza kumpa bishara kwamba atazaa ama atapata mtoto kwa jina la Yahya. Angalia kheri ya Sayyiduna Zakaria kupatiliza pale pale Nana Maryam alipoona kheri ya Sayyidatuna Maryam. Ndiyo tabia ambayo twataka siku kama hii ya leo tuisome, tabia ya kukimbilia kheri, tabia ya kufanya kheri, tabia ya kushindana katika mambo ya kheri.
Sayyidina Musa alayhi salam na wachawi ambao walikuwa ni wachawi wa Firaun alayhi laana, wakawa katika mauid ambayo wameagana, huyu wachawi wa Sayyidina wa Nabii wa Firaun alayhi laana waje wafanye uchawi wao, Sayyidina Musa aje aonyeshe haki kutokamana na batili kama ile. Walipokuwa waendelea katika kufanya uchawi wao wachawi kama hawa, na Sayyidina Musa akawa yuwaja kuonyesha muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faulqiya saharatu sajidin, wale wachawi wakaweza kuona kwamba hapa sisi tumeshindwa, hatuna lengo lingine isipokuwa ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wachawi kama wale walikuwa wameiona haki, na ndiyo vizuri utakapojua mahali kokote umekosea ukaona haki ni uzuri pale pale ufuate haki, ufanye kheri kama ile ya kufuata haki bila ya kungojea kitu chochote. Qalu amanna bi rabbil alamin, wakasema wachawi kama hawa, tumemwamini kwa Mola wa viumbe vyote, Mola mlezi wa viumbe vyote, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Nabii Allah Musa na Sayyidina Harun. Firaun kusikia maneno kama haya akaweza kuambia, ela mumeamini kabla sijawapa idhini, kabla sijawaruhusu, kwa sababu Firaun alayhi laana alikuwa amewamiliki wachawi kama hao. Mahali shahidi tunapopaangalia ni wachawi kama hawa, baada ya kuwa wamejua kwamba walikuwa katika batili, wakaweza kupata kujua haki, wakaweza kupata kuongoka, waliichukua kheri kama ile wakaifanya kwa haraka. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwalu sabiqin, watu wa kwanza katika kutangulia, mpaka Mwenyezi Mungu yuwashuhudilia kwa kututolea hikaya katika Qur'ani, qul inna salati, katika suratul An'am, qul inna salati, sema ewe Mtume Muhammad, hakika ya sala zangu, wa nusuki na ibada zangu, wa mahyaya na kuhika kwangu, mamati na kufishwa kwangu, lillahi rabbil alamin. Zote hizi amali zangu zote ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa kwanza wa kujisalimisha katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatangulia. Kwa nini Qur'ani tuambie wa ana awwalul muslimin? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abi Huraira asema, nahnu al-akharuna al-awwaluna yawm al-qiyamah, sisi ni wa mwisho lakini ni wa kwanza katika siku ya Kiyama, na sisi ndiyo wa kwanza watakaoingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qatada asema kwamba inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala kuntu, hakika yangu mimi nilikuwa mwanzo wa manabii fil khalqi wa akhirahum fil ba'th, na ni wa mwisho wao kutumilizwa. Haya yote yanaonyesha namna gani Bwana Mtume na kutilia mkazo Bwana Mtume maneno yake ya kusema kwamba wa ana awwalul muslimin. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowachukulia mithaki manabii kwamba wamwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapokuja, ni kuonyesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni awwalul muslimin, ni wa kwanza wa watu wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kisa maarufu cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa aeleza kwamba alikuja akaenda katika mbingu, alikuja akaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaeletewa umma, akawaona kipote cha watu, Akaendelea mbele akaona vipote, kila vipote akiona vyazidi, uweusi, watu ni umma ni wengi, vyazidi. Akaambiwa huu si umma wako. Mwisho akaja akaonyeshwa kipote kikubwa zaidi, akaambiwa hawa ndio umma wako, na pamoja nao kuna watu ambao 70,000, watu 70,000, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabin, wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila malipo yoyote, bila ya adhabu yoyote. Bwana Mtume katika kuwa yuwaelezea viswa kama hivi, akaenda kwake nyumbani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu wakawa wanajiuliza, huenda hawa ni watu ambao wamefanya suhba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ama huenda hawa ni watu ambao wamezaliwa katika Uislamu, hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia maneno kama, akauliza, mwashindania nini ama mwazungumzia nini? Wakamueleza katika hadithi ndefu, masahaba wakamueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mahalu shahidi, baada ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia kwamba hawa watu 70,000 ni watu sampuli gani, Sayyiduna Ukasha akaweza kuinua mkono ama akaweza kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allaha an yaj'alani minhum, ud'u Allaha an yaj'alani minhum, muombe Mwenyezi Mungu anijalie mimi ni miongoni mwa hao watu 70,000. Bwana Mtume akamwambia anta minhum. Akasimama mtu mwingine kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah an yaj'alani minhum, muombe Mwenyezi Mungu nami anijalie pia ni miongoni mwao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sabakaka biha Ukasha, amekutangulia kwa ofa kama hiyo Sayyiduna Ukasha. Angalia masahaba namna walivyokuwa wakiendea mbio, wakishindana katika mambo ya kheri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa amewajenga masahaba zake, namna alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewajenga na akhlaki mzuri. Tabia ambayo leo tuisoma ni tabia ya kufanya haraka katika mambo ya kheri, ni tabia ya namna gani tutakuwa mambo haya ya kheri tuyakimbilia. Na kama tulivyotangulia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye alikuwa akitangulia sana katika mambo ya kheri. Ndiyo alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akipenda sana kufanya kheri kwa haraka haraka, akipenda sana kujiweka yeye ni mstari wa mbele katika kufanya mambo ya kheri. Leo tutoke na risala katika darasa yetu kama hii kwamba jambo lolote la kheri uwe mimi na wewe ni wa kwanza kulifanya. Muone mwenzako na kheri ambayo yaifanya, usimhusudu kheri kama ile. Jua wewe namna gani kwa upande wako, kwa uwezo wako, na wewe utaweza kufanya kheri, na wewe utaweza kutangulia katika kheri. Tuwe twashindana katika mambo ya kheri, tuwe twalingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu waweze kupiganiana ama waweze kushindana katika mambo ya kheri. Usimuone mwenzako ana kheri fulani, badili ya yeye kushindana katika kheri, ikawa wewe ni wa kwanza wa mhusudu katika kheri kama hiyo. Kuwa kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa katika mafundisho ya Sayyiduna Ukasha, namna alivyokuwa wakishindana katika kheri. Na visa ni vingi, lakini muda hauwezi kuturuhusu. Insha Allah mpaka hapa tutakomea, ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa tumekosea ni taksiri ya ilmu zetu na amali kutoka kwa shaitan. Wa ila huna nantahi wa naqulu lakum assalamu alaykum wal afwa minkum.